Nataka tuweze, sijui unapitia mzigo upi, sijui ni mzigo upi huo ambao ungetaka leo hii kuweza kumpatia Mwenyezi Mungu. Hebu tuende katika Galilaya Declaration. Neno lako limetuambia katika kitabu cha Mathayo, tulete mizigo yote kwako Mwenyezi Mungu, na you will give us rest. You will give us rest. Wengi wamechoka, wengi Baba wanahisi kana kwamba wamechoka, wamepitia mambo ambayo ni magumu, kwenda kurudi, mambo ambayo ni magumu. Tunasimama na hili neno ya kwamba tulete mizigo yetu mbele zako na wewe utatupatia pumziko. Baba, angalia mahitaji ya watoto wako, mizigo ya kifamilia, mizigo ya kifedha, mizigo Baba ya kikazi, ya kibiashara, ya ndoa, mizigo ya afya. Jehova, oh, watoto wako wamebebana, nasi tunabeba tukileta pale msalabani, maana msalabani ulisema ya kwamba yote yamekwisha, na kwa sababu yote yalikwisha msalabani, tunatua hii mizigo hapa msalabani. Bwana, tunaitisha pumziko. We decree and declare rest. We decree and declare rest. We decree and declare rest katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sijui ni mzigo upi, but may the Lord give you rest. May the Lord give you rest katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakiri na tunanena rest ya Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen and receive your rest in Jesus' mighty name.